Huku wewe, mimi ni mchumbaji na mimi ndo mume mtarajiwa.
Kwani vipi? Kama ni mume mtarajiwa.
Wewe huwezi kujua sisi tunafanya hivyo kwa sababu gani, hebu mwache.
Sijamaliza.
Hujamaliza nini? Naona tuzuiaje?
Ngoja nimalize.
Nakupa bungi la kofi. Kofi mchefuko, uchefuke sasa hivi hapa. Kofi la kupauke.
Kwa nini unakuwa hivyo?
Twende huku.
Subiri nimalize.
Wewe twende bwana wewe.
Wewe hebu twende huku.
Mimi nafikiri bado hauko tayari kuoa. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Harusi tena hakuna. Labda mjaribu kupanga appointment nyingine.
Lakini shemeji, hatukupenda sisi tokee hili. Lakini ni yule mwanamke kule, yeye ndio sababu. Yeye tena wanawake. Na hivi tumejitahidi tumemtoa kule msobe msobe. Au unasemaje Sekuti?
Ni kweli, alafu tena tumejitahidi sana sisi kadri ya uwezo wetu, tumemchomoa pale mbio mbio hata kabla hajamaliza kujipamba ili tuwahi appointment.
Kwa hiyo mmewahi.
Hatujawahi, ila sasa ndio tumejitahidi kadri ya uwezo wetu mheshimiwa. Kwa hiyo tumechelewa dakika chache tu hizi, tuelewe.
Hivi haya maneno yenu yanasaidia nini?
Na ndio maana uwepo wetu hapa ni kukiri lile lililotokea.
Sawa, mmekiri, nimewaelewa. Pangeni appointment nyingine, lakini kwa sasa hivi harusi hakuna.
Sasa mheshimiwa, hizi gharama ambazo tumetumia mpaka kufikia hatua hii hapa, hii inakuwaje? Tumetumia gharama, watu wamekuja hapa, tumewaalika. Sasa gharama zote zetu zilizoingia kwa kweli leo tuahirishe kwa jambo dogo tu hilo. Muda tuna wakati muda bado.
Mimi hao watu nishawafukuza tayari. Nishawaambia waondoke.
Ha?
Appointment tu ni kitu muhimu sana. Ni hamwezi mkaweka watu wakakaa tu hapa. Mnafanyaje mambo yaendeende tu? Bwana Shemeji, nataka kukwambia hivi, fanya mambo kwa appointment. Elewa kwamba harusi yako leo imeahirishwa kwa ajili ya nini? Appointment. Bwana Shemeji, appointment ni kitu muhimu sana Bwana Shemeji.
Bwana we.
Vipi?
Shikamoo.
Naima. Marhaba. Jambo.
Nya.
Wewe vipi? Mbona mpaka saa hizi kazini uende?
Mke wangu, hii kazi itanishinda.
Nini?
Hii kazi itanishinda.
Kwa sababu gani?
Unajua mimi siwezi kufanya kazi kama roboti. Nazurura barabarani na gari na drive. Mawazo tu. Eti nafikiria appointment za bosi. Appointment nini? Kweli?
Mume wangu unanichekesha sana. Sana.
Nachekesha. Sasa nimekuwa katuni makusudi.
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo kabisa. Ila mume wangu, kwa dunia ya sasa hivi usipozingatia muda, wewe unafikiri utaendeleaje?
Yeah.
Eh? Utaendelea vipi?
Yeah. Ujinga tu.
Ujinga. Ujinga baba Naima.
Yeah.
Inatosha na wangu. Inatosha.
Ubao.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamwambia kaka yangu atafute mfanyakazi mwingine na wewe ubaki hapa nyumbani bila kazi. Na kwa taarifa yako, usije ukadhani mimi nitaendelea kubaki hapa.
Ah, we. Wewe.
Nitaondoka nyumbani kwetu. Siwezi kubaki na mwanaume ambaye hana kazi.
Hii muone. Uko serious hivyo? Si nimekuzingua hapa.
Unanizingua kitu gani?
Hebu acha hizo bwana. Hebu njoo kwanza. Naanzaje kuacha kazi?
Sikiliza. Mimi mwenyewe ilinipa tabu sana kumjua vizuri kama Madenge.
Ilinipa shida kweli kweli. Wakati naishi kwake na Naima, ilikuwa kama mchezo wa maigizo vile. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafikiri kwamba Madenge si kakaangu wa kuzaliwa. Na kuna muda mwingine niliwaza hata nirudi kijijini kwa baba. Kaka, chakula
Nairat, hiki ni chakula cha saa ngapi?
cha mchana kaka.
Kwa kawaida yetu hapa tunakula chakula cha mchana saa ngapi?
Saa 7 kamili.
Hivi sasa saa ngapi?
Saa 9.
Kwa hiyo hiki ni chakula cha mchana au cha alasiri? Mumumu mkubwa wewe. Na ndio maana ukazaa nje ya ndoa kwa kutokuwa na appointment hata na maisha yako. Na hata kama mmezaa wote, lakini sidhani kama Luambo atakuoa wewe. Sasa ondoa uchafu wako. Kale wewe na mwanao.
Mjomba, kwani chakula ni uchafu?
Mjomba, kwa kawaida kitu chochote kinachowekwa nje ya mpangilio wake ni uchafu.
Kwa hata mimi nimekula uchafu.
Hapana. Ila hata ukipakua wali katika sahani kubwa ya dongo, lakini ukienda ukaweka chooni, basi huo ni uchafu.
Lakini nilivumilia mpaka leo hii nimegundua mengi sana kutoka kwake.
Hiyo hatari.
Mwanasheria. Za asubuhi.
Unafanya nini sasa?
Alikuwa anakunywa chai
Appointment ilikuwa inafuata saa ngapi?
Saa 1:30.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 2 kasoro.
Acha ubahau wako.
I'm sorry.
Kama umechoka kazi uniambie.
Samahani.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Mjomba, kwani baba sikamwambia mama kuwa eti kachoka kazi?
Naima mwanangu alikuwa anaangalia movie. Kwa hiyo usio unachanganya movie na maisha halisi eh? Sawa mwanangu, utafeli shule.
Walitaka kuku.
Chocolate utaoza meno. Twende bwana shemeji, twende. Twende. Twende.
Naima mwanangu, utakiwi kuwa mbea hivyo.
Lakini toe baba sikakula.
Sawa, lakini hukutakiwa kumsemea kwa mjomba wako vile. Umenielewa mwanangu? Sio tabia nzuri. Sawa eh? Haya, twende wa shule.
Ndio nini sasa?
Eh? Ndio imezima hivyo.
Tatizo nini?
Sasa mimi fundi? Mimi sio fundi.
Luambo, ndio unafanya nini sasa wewe?
Mimi sielewi. Mimi naelewa ni labda mafuta. Wewe ngoja.
Hivi unajua kama nina appointment lakini?
Labda mafuta. Hem, sikia, shika hii kwanza.
Wewe.
Mwakilishi wa Creator Electrical Contract.
Ndio.
Toa maelezo.
Mimi na imani Husna, ukichanganya rangi yako na yangu inapatikana kitu. Kama mtoto wa kike basi mbonge la mzuri. Kama ni mwanaume handsome boy.
Mimi nakwambia wewe fanya hivyo uone.
Mambo niache basi.
Wewe Luambo. Wewe ni mkubwa.
Kwa hiyo
Haya mambo unafanya ofisini sio yake.
Sikuta mambo ya mtoto na ukubwa.
Haya kitoto. Wewe si unajua hapa tuko kazini?
Hata kama siku wangu hapa kwa shemeji yangu. Uliona. Kwa hiyo fanya hivyo. Unachogopa wewe nini? Unachofa.
Basi nenda. Tutaongea baadaye, kuna kazi namalizia.
Sasa baadaye vipi unamuogopa nani?
Hii kazi basi baadaye ataitaka.
Lini?
Leo.
Ngoja niwaambie siri moja ya Sekuti. Natoka nyumbani huu katika gari, pembeni shemlake. Katikati kazima gari. Nikajifanya mafuta menini yamekata. Nikashuka nikachukua bodaboda mpaka hapa ofisini. Ila sasa yeye ndo anakuwa mlinzi wa ile gari. Ndio maana kutoka kule mpaka huku na ule mguu wake kufika so leo. Mimi nakwambia.
Unajua mambo chizi.
Uchizi mimi nakwambia jambo la kweli tena sasa. Mimi na imani atakuwa na hasira sana kipindi atakapokuja. Humu tena.
Rudia kwanza.
Huyo.
Rudia.
Mwembele humu. Ila luka hivi. Mimi nakwambia hatari sana. Kuafirisha kazi huo. Kitu gani? Nini? Mwazingatia hayo Sekuti. Mimi natetea jamani, natetea huyu ni shemeji yangu bwana. Oh. Kamoyo.
Boss, mimi sihusiki kabisa na yale mambo uliyoyakuta pale. Yaani sihusiki hata kidogo. Mazungumzo mimi nimekuwa nayasikiliza tu, lakini sikuwa nahusika kabisa. Alafu nikawaonya wale wasifanye vile. Nimewaonya sana mimi. Nimemwambia Luambo, nimemwambia Husna pale wote wasifanye vile, lakini wao wakawa wanaendelea tu. Sasa mwisho ndo Luambo akawa anafanya mambo yale ya kuchekesha. Mimi ndo nikawa nacheka pale. Sasa nimecheka kidogo tu ndo nao umenikuta. Nisamehe bosi, lakini mimi nimecheka kidogo tu. Naomba unisamehe bosi.
Nishakuelewa Sekuti.
Eh?
Nenda kaendelee na kazi.
Na kazi. Asante sana.
Sikiliza. Mwambie Luambo akupeleke alikuliacha gari, kuna vifaa vyako mwana. Kisha kupeleke site sawa?
Asante.
Na kisha kupeleka mwambie arudi hapa sawa?
Haya.
Unajua kufunga, unafunga nani?
Lakini tatu ilikupiga jana. Hii ni game of chance.
Mimi Tanga kule nilipata mke.
Wewe?
Ndio, kwa kazi ya bao.
Maskhara hayo.
Maskhara leo utaona sasa.
Tanga ndo kwenye vigogo wa bao wewe unapata mke Tanga tu.
Wapate mwanamke hivi.
Wewe nifunge.
Huyu haamini. Wewe unafikiri mke wako kabila gani?
Lala hapo.
Talala lakini wewe huli kokote. Wewe huli kokote tayari. Toka wewe.
Ondoka ndapi? Niko hapa hapa.
Kuna maneno tena ya kusafiri hapa.
Kwa hiyo mnasafiri hapa hapa. Lakini mko hapa hapa.
Bao mtu katakata hajaoga tangu asubuhi.
Oh.
Aya, aya.
Wewe vipi sasa?
Wewe mzee ulikishafungwa goli la pili likitoka nje sasa hivi likitoka nje.
Sasa tuvuruge.
Wewe mzee umefungwa goli la pili bana, toka nje.
Mzee nini bwana unaturusha mate hapa? Una na rubavu na mzee tu gani?
Ulikianza kuleta ziaka zako.
Sema mzee sio zee. Kwani si yani nyinyi mwazipeleka wapi yani? Kwani mnaondoa nini?
Ah bana, nategemea bana mtu na mtu mzee vipi?
Mtu na mtu pumbavu kwa kaba mia. Sasa tuharibia bao sasa hapa.
Ulikishafungwa mzee, lakini mzee Digo na ulikinge ndani ucheze.
Tampasua.
Basi sasa hiyo fujo ya nini sasa?
Unapi? Huyu nitampasua huyu.
Mwache.
Nitakupasua sasa hivi.
Majuto mwache.
Nani Musa? Nani Musa nani?
Alikifungwa bana mzee Digo inge ndani.
Sawa, lakini sio kula haribu ile bao. Sawa?
Usipige mwache. Vijana wetu hao.
Alikishafungwa bana, alikishafungwa.
Basi
Lakini Una adabu hivi wewe.
Nitampasua.
Kwani unajua kwamba ni babako huyu?
Lakini mzee yule kika unanionea tu.
Usikuonea. Wewe huyu ni baba yako
Likika unanionea.
Nilikwambia wewe muache.
mzazi.
Alikishafungua toke nje.
Hapo yatoke nje ndio.
Nje wapi?
Mtoto mbona ndevu zako ndogo sana? Mzee kuna watoto hana adabu hawa.
Sawa, lakini muache. Muache. Nishampiga tayari. Achana naye. Tena naye nishakwambia wewe.
Ni kwa mtu na mtu na mtu na mtu na mtu.
Alikishafungua goli la pili.
Sasa akifunga la pili.
We baba vipi? Kila siku kutwa nzima kucheza bao tu, nyumbani huji, kazi hufanyi, ndilo nalokupa kule hilo bao.
Wewe mbona una karaha? Mbona una karaha?
Kalaga ni siku hizi nakwambia ukweli.
Sasa kazi macho kama piga welding.
Ah, wewe unanianza? Haya, twende sasa, twende. Angalia. Mikono inakutetemeka kama mama anapakua ugali nyumbani.
Ha? Mimi mama. Pumbavu. Ngoja kitia adabu bwana. Ngoja kitia adabu.
Na mpiga.
Usiko na kukia bana hapa.
Rudi. Kwa nini bwana nyinyi mwanuka nyinyi?
Wewe bado nini kweli yake?
Wewe, wewe. Mama.
Mzee Digo likinga ucheze ete.
Shazingua anakwenda kula ugali ule.
Unasema kweli?
Oho, kijijini hapa njaa sasa hivi. Anakwenda kula yule. Anambia mtoto, anamwambia kama mama kama anasonga ugali.
Eh.
Manake ugali tayari.
Kwa hiyo sisi tutashindana njaa hapa.
Ndio kazi ya bao ilivyo. Watu wanakuja wanatakata. Wewe hujui wameshiba saa ngapi?
Kwanza wote 9. 10 mliki nione Mzee Digo liki niache nimlumbue makofi hata mawili yule mzee hapa. Likishikisha adabu.
Ah, huwezi kumpiga yule ni babako, huwezi kumpiga bana.
Bana babako wewe bwana.
Utapata radhi bure ambayo wala haina hata maana kwako.
Ndio.
Ndio mwalimu.
Mimi nasema kwamba usijali kuhusiana na kijana.
Atasoma.
Kwa hiyo usijali kuhusiana na hiyo. Kila kitu kitaenda vizuri. Na shukuru Mungu kwamba umemkabidhi kwenye mikono salama.
Sawa, najua atakuwa kama mdogo wako.
Ya, nafikiri hakuna kinachoshindikana kwa sababu tatizo lake mimi nitajua jinsi ya kulitatua, usio na wasiwasi.
Ne.
Sawa?
Bwana umesikia?
Nimekuelewa.
Huyu ni kama nani?
Kama blaza.
Kama kaka yako, sawa.
Lakini kaka, sio mwalimu kiboko. Ticha ditwi. Kama ni machi yengwe mlole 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 ga miguu yake.
Bangala.
Kulonga mbani wa kuambikila ugali.
Ago marigo siku zose aokala ne babala wina yose. Yoba mi wafikirie mara mbili mnakili yako. Haya konilika. Kofimanya kani nofimanya ko.
Mwalimu nisamee kwa ina maana umejua mimi nilivyokuambia kichwa kikubwa.
Wewe usikuwa na amani, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Mwalimu umejua nilivyokuambia bichwa kubwa kama ni machi yengwe.
Wewe sio na kuwa na amani.
Miguu kama mbani wa kuambikia ugali wewe umejua.
Hebu Bangala. Sasa umesikia?
Wewe wa wapi?
Unatakiwa uelewe. Siku zote usimtete mtu kwa kilugha tena usiyojua. Usimuona madhara yake.
Wewe wa kwani?
Mie ukai yangu. Mimi mgeta.
Mgeta? Na nini kuko ukae Mgeta?
We mgeta ukai yako kwani kwa ukalile.
Luwale, nobita Mgeta, nobita Nyandira noleka baba la chenzema. Wenda Luwale.
Wewe walwale.
Wewe jina lako halisi kabisa nani?
Nene. Nene Bangala.
Wewe ndio ulikuwa unacheza mbeta wewe?
Kwa ni manya nene?
Nakumbuka sana siku.
Mimi ndio yule yule Bangala nopigaga magoma huko. Nopiga magoma huko Waluguru wote wakawa wanacheza wanafurahi. Na mimi ndio bingwa wao wa kucheza.
Hebu kwanza nikumbushie kidogo kwa zamani vile.
Kila mtu na mpenzi wake, kila mtu na mpenzi.
Wewe Bangala.
Basi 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 basi.
Bangala.
Nilikuwa namuonesha ufundi wangu brother kipindi nacheza hivyo mwenda wangu.
Haya.
Nilikuwa nataja list ya watu nilikuwa nawapata huko, ungezimia hapa leo ukasema kuna mwanafunzi kama mie.
Hayo shida sana. Kumbe nikumanya mdodo wangu basi wekeko na wasiwasi. Kaka, umemweka sehemu salama. Sina neno. Wewe usijali.
Haya. Haya.
Nadhani kishafika hapa kila kitu kitaenda sawa. Sawa bwana?
Sawa.
Kuwa na amani kabisa. Haya bwana, tutaongea zaidi siku nyingine.
Bangala, hebu twende.
Wewe nenda tukapumzike sasa.
Mimi nimechoka. Ndio mume wangu. Mimi ni mkeo na nina hamu na wewe mume wangu.
Sikilizeni. Hata mimi nalijua hilo. Sawa.
Mume wangu, Kama unalijua hilo, mbona unitimizie? Mimi naishi na wanawake huko nje. Mimi hilo sikubali.
Hebu niache. Hivi Emi, ni lini tumeweka appointment juu ya jambo hili alafu mimi nikashindwa kutekeleza?
Ha? Yaani mpaka haki yangu ya ndoa kweli, yaani iwe kwa appointment ni haki?
Una akili wewe? Hivi sisi tumekuwa kuku tufanye mambo bila appointment?
Sasa mimi nikitoka nje ya ndoa utanilaumu kweli jamani?
Unasemaje? Mbumbua.
Blaza. Nimekuja kwako. Nimekuja kumsemelea mwalimu.
Hebu acha wewe.
Mwalimu Mbuguni amenifukuza mchango wa mahafali. Ameniambia sikutoa hela. Kwa hiyo nimekuja hapa kumsemelezea.
Wewe Bangala, unanitania?
Akia Mungu tena blaza kweli.
Hebu acha hivyo basi. Unajua wewe Bangala, sikiliza. Wewe ushaanza matatizo yako kutoka Mgeta, sawa? Kama mama alikuwa anakudekeza, sio kwangu.
Hamna blaza, nilichokwambia hicho kweli.
Unajua wewe ndio maana unashindwa kuishi na mzee Majuto.
Eti mimi haki ya Mungu tena.
Eti Zaki. Hivi hawa walimu waliambia nini huo mchango?
Ndio tumeambiwa leo.
Afu mimi wanachoniuzi kabisa blaza. Mchango wenyewe ule wa mahafali, maana mimi kwanza blaza wewe wape tu. Mchango maana mimi kakufaulu. Kweli nitafaulu kweli. Mami kitu hakuna kweli katika akili yangu, katika kichwa changu.
Sasa sikilizeni. Mimi nafikiri walimu wenu hawana akili. Yaani mchango waambie leo, alafu leo leo wawarudishe.
Ametuambia leo. Anachonikera kabisa mwalimu Mbuguni. Anachonikera kwenye somo lake. Maana yule kiboko.
Hebu mimi nataka
Ananeka mimi kiti cha mbele kabisa, ananeka kiti cha mbele. Alafu ananikodolea mimacho hivi. Mimi kila nikitaka kuingia ananiangalia. Ni kama nichuge chuge ananiambia wewe chola chola hapo. Ndio mambo gani?
Bangala, hebu tuzungumzie hilo swala la mchango wa mahafali. Sawa? Sikiliza. Nyie rudini shule. Rudini shuleni. Nakuja huko huko.
Kwa ni kama mbio unakuja.
Wewe mwambie nitakuja huko huko. Lakini kwa wakati wangu. Watanitambua walimu wenu.
Afu Brother, leo nimekuja na rafiki yangu huyu.
sawa.
Maana ndo rafiki yangu ana kipaji, anataka kuonesha mauwezo.
Ana kipaji gani?
Yaani mimi kwa mfano mechi ikianza, Asikuangushe.
utoniangusha.
Mechi hapa ndo tunaanza. Refa ndo kaanza hivyo.
Umeona brother, tumsaidie.
Hapo mimi ndo nasimama katikati.
Tumsaidie.
Kama hivyo. Hapo mimi nashika moja jamani, mimi nakuja huko. Nitafanya kila kitu kiende vizuri jamani mie. Nina kipaji.
Haya sasa.
Na mie sasa kijuaga kile. Cha kumenya. Kwa brother utatupa hela tukafanye mambo na si tutoke.
Lakini soma kwanza bana. Hayo yote yatakuja. Sawa.
Amefeli huyu.
Mwambie walimu wenu nitakuja.
Naomba hii brother.
Nimekuchukulia hii. Tuanze tubana.
Nataka nikamuonge baby.
Hebu basi rudisha. Chukua nenda. Nenda.
Naenda kuoga. Alafu brother, nimepata mademu wawili wengine hapa.
Bangala. Hivi unafikiri mimi mtani wako?
Alafu brother kuna kitu kingine. Sasa hivi
Naomba unipambe, yani nirembeke. Unajua kupambika?
Usijali shoga yangu.
Yaani unipambe. Maana ninavyosema hivyo nimepata danga.
We.
Unajua danga wewe?
Ehe. Shoga yangu usijali.
Yaani wewe nifanye fanya mambo shoga yangu, maana lile danga hata sielewi si mtu wa, yaani yule si mtu aina gani?
Nitakulemba uende ukapendeze shoga yangu. We.
Unajua ile sio nchi.
Sitaki nicheke shoga yangu. Umemtoa wapi tena?
Yaani kwanza mrefu, alafu yani black original. Unajua?
We. Yule naye yupo aachi.
Nakwambia, alafu sasa mimi unajua mambo yangu. Mimi sitaki mambo ya fine thank you. Mimi nataka sorry dear.
Yaani mambo
Naye huyu, shauri lako wewe na pesa.
Nilembe bibi, nilembe, usinicheleweshe.
Usijali shoga yangu na kulemba, maana hapa ndo kila kitu shoga yangu.
Wewe nilembe.
Sema lingine.
Yaani kwa sababu mimi alivyonikuta kwanza kanikuta mwenyewe nimeenea. Nimerembeka. Sasa leo nikienda pale shoga yangu atanielewa.
Uachi.
Na kama umemaliza niinuke mimi.
Hey.
Sasa nyie sikizeni niwaambie.
Shoga yangu.
Mimi hapa nikishaondoka nawapigia simu.
Ah, shoga yangu wala usijali, fanya shoga yangu. Mimi niko tayari shoga yangu, usiniache upo.
Yaani hata sikuachi. Yaani ukishaona tu namba yangu inaingia, unajua kwenda kuitia mtu hasara.
Shoga mimi tena.
Mambo yataingiana. Basi msicheleweshe bwana.
Hey. Usijali shoga yangu, ujiandae vizuri. Toa kuja hapa na mnyoa yako, sawa? Shoga yangu.
Mume wangu Mzee Majuto. Sijui tumemkosea nini Mungu mume wangu. Umeona hii hali ya njaa ilivyo hapa kijijini mume wangu.
Kijiji ndio chenye njaa, watu ndio njaa. Watu ndio wana njaa, sio kijiji. Kijiji vile vile migomba inaota, miti inaota, nyinyi wenyewe ndio mna njaa.
Hapana, sio watu wana njaa mume wangu. Kumbuka utafanyaje mume wangu?
Nyinyi mnataka nifanye nini? Mimi nifanye nini?
Sasa wewe ukisema ufanye nini na sisi tusemeje mume wangu? Wewe mwanamume ufanye nini? Sisi
Sema unachambua mchicha huu.
Mume wangu si mchicha, mchicha yenyewe tumeenda kuchuma kwenye nani? Kwenye mikojo huko.
Sio unanoga? Mchicha utamikojo ndio unanoga unakuwa chumvi.
Hapana mume wangu usiseme hivyo. Mimi nilifikiri mume wangu utakuwa tena mawazo mbadala.
Yapi? Mbadala yapi?
Hivi unaonaje mume wangu? Usiende kwa mtoto wetu kwa mjini.
Ha? Mimi ndio kwa Madenge nikafanya nini?
Sikiliza, uende tu kaombe hata msaada kidogo.
Mjomba, msikilize shangazi anachoongea. Ukienda kwa kaka Madenge atatusaidia.
Asaidie nini?
Kwa sababu gani hautaki? Sasa hivi tunafikiria sisi tutakula nini? Wao leo tumeenda kuchuma mchicha wa mkojo. Kesho tena tukatume mchicha wa mkojo.
Sikiliza.
Nyinyi mtakula mchicha huu mchicha huu. Mtachemsha itakuwa supu kila kitu mchicha huu utakula. Lakini mimi abadan siwezi kwenda kwa Madenge eti nimekwenda baba tumekuja sisi kijijini tuna njaa tunataka nini tunataka nini sitaki.
Hivi mume wangu sikiliza. Ni nani atakaye kusema kwenda kumuomba Madenge? Na isitoshe Madenge ni mtoto wako mwenyewe, akumzaa wewe mwenyewe.
Hakuna mtu.
Leo hii usema uende vipi? Kwanza Madenge ana huruma.
Ah!
Kila kitu. Leo hii
Mama yangu hapo tumekosa vuruga. Madenge na huruma. Mamake Madenge kabisa kwa wewe, mamake Madenge kafa. Tunataka panado tu, panado pia akasema hela hana.
huwezi kujua mahaba ya Madenge na mama yake. Kwa hiyo nenda mume wangu.
Ah, njaa umefurahi kibwaya eh? Sasa kwa taarifa yenu siendi kwa Madenge abadan. Madenge kazaliwa nyumba hii, nimemsomesha na yeye kachangia mimi kwa maskini kwa na nyumba sijamalizia ni yeye. Zote nimemalizia yeye, alafu mimi nitakwenda nikamsujudie nikampiga magoti na njaa. Aibu. Hapana.
Umbembelezi si tusaidie tu pesa kidogo mpaka inatupitisha siku za msimu wa mavuno ukifika.
Sitaki.
Mjomba, na mimi nataka unapoenda mjini twende wote.
Nimesema hapana, mimi mzee wa Kimanyema tena mbembe. Jeuri kweli kweli mimi. Siendi.
Nenda mume wangu tafadhali. Nenda, tutakufa na njaa.
Kwa nasema kwa imani nenda mume wangu afadhali tutakufa na njaa. Ili nilegee niende. Nasema hivi, nitakwenda kwa wakati wangu, msinilazimishe.
Haya, inshallah tashukuru mume wangu.
Haya.
Haya baba.
Sasa hivyo mtaka mlazimishe mambo mengine.
Mimi kwa jinsi nilivyokuzoea na kuomba na kuomba na kuomba usije ukaniacha.
Wapenda nao.
Wala usihofu Juma. Hata mimi nimekuzoea wewe.
Kweli eh?
Tutangazieni tu ndoa lini?
Sawa.
Maana siku hii kama ni kigodoro dada.
Usiseme shoga yangu.
Sasa mimi nafikiri muda wangu hauniruhusu kuwepo hapa. Nataka kuondoka.
Baby, tunaondoka wote.
Sawa.
Joyce, bado tuko kidogo sana.
Jamani na nyie. Basi
Nafikiri tumeshamalizana eh?
Yeah, umelipa bili yako na ya huyu. Na ya hao. Shilingi ngapi? 25,000.
Ndogo shoga yangu leo.
Leo hatujanywa sana.
Sasa wewe hivi mimi ni kazi yangu kudai hao?
Nimeona umekuja nao ndio maana nimekupata wewe, nimekudai.
Sikiliza. Nafikiri mimi uliniona hapa na mpenzi wangu, sawa? Baadaye wakaja hao. Na nilikwambia umsikilize huyu, sio hao.
Amna, mimi niliona mko pamoja ndio maana nikawahudumia.
Baby.
Tulikuja nao sisi hapa.
Shemeji,
Joy, sasa nini hivi shoga yangu?
Baby, lakini hao ni marafiki zangu.
Marafiki zako sawa, lakini hawakuwa kwenye appointment yetu.
Joy, sisi tumekufuata wewe. Wewe tumetuje. Sasa ndio unaona tuletea sasa.
Sikilizeni shemeji zangu. Mimi nasema asanteni sana kwa kampani yenu, sawa? Joy, hebu twende.
Joy, wewe
hawa ni rafiki zako, nilikuwa naomba hela.
Tena Joy, ongea na wewe bwana wako.
Nyinyi sikilizeni.
Tuelewe ndio danga lenyewe hili shoga yangu.
Danga denge.
Mwenzangu.
Naomba mnisikilize.
Wewe vipi?
Kwa hiyo nyinyi mlivutwa vutwa mkaja huko, hata akili kichwani hamna.
Tuna timamu tena.
Shemeji, tumeelekezwa, tumefika hapa.
Tena timamu
Sasa tunachotaka hapo utulipie.
Upo nyonyo?
Bila appointment. Mnakuja.
Appointment
Jamani, wewe Joy, kuondoka hapa. Lipa bili za watu Joy.
Kwa sababu amewakana.
Mdai huyu hapa. Huyu ndio atuita sisi hapa.
Na wewe hutaki?
Baby, hao mimi rafiki zangu.
Na wewe hutaki?
Joy, wewe ndio umetuita.
Haya baki.
Joy. Mbona unamwacha sasa?
Dada ni rafiki zako. Nilikuwa naomba hela kwa sababu mwenzio ameshakukana, ameshaondoka.
Na wewe hayakuhusu, fanya kilichokuleta.
Na mimi nahitaji hela.
Kwa nini umemwachia?
Naona kuna utofauti wa awali na sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi ongezeko la watu kufaulu limekuwa liko juu zaidi.
Sasa hizi mwalimu Shibaba.
Salama, habari za leo?
Nzuri mwalimu.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu ofisini.
Hapana. Siwezi kuingia ofisini kwa sababu nimekuja bila appointment. Lakini hii inatokana na nyinyi kufanya mambo bila appointment.
Sisi?
Ndio. Hivi mnaweza kuniambia kwa nini Bangala amerudishwa nyumbani?
Mwalimu Mbuguni, naomba mjibu kwa sababu wewe ndio mwalimu wa darasa.
Ya Bangala tumemrudisha kutokana na michango ya mahafali. Ya kwa sababu tunatarajia kufanya mahafali, lazima kunakuwa na michango kwa sababu ya kuwezesha kufanikisha ile shughuli nzima inayoendelea.
Chivalo, hili lilikuwa halijulikani toka mwanzo wa mwaka.
Kawaida ya sisi shuleni kwetu hapa kuna mambo ambayo yapo na mengine huwa yanaingia kwa ajili ya ratiba zetu za shule, kwamba hatupangiwi kwamba lazima, kuna mengine tunaweka kwa tahadhari baadaye.
Sikiliza Chivalo, mimi taarifa zote za michango napata kwako, lakini hili sikuwa na appointment nayo. Hivi nyinyi walimu mnafanya mambo huru huru, si ndio? Si ndio? Sikiliza Mbuguni, wewe ni rafiki yangu, sawa? Lakini Chivalo, hili umekosea.
Mimi sikukosea kwa sababu sikurupuki. Nisingekuwa mkuu wa shule hii.
Unafanya mambo bila appointment ya aina yoyote.
Mbona nao umekuja bila appointment leo?
Kwa sababu umefanya mambo bila appointment na ndio maana nimekuja hapa bila appointment. Sasa sikia. Naomba Bangala arudi hapa kusoma. Alafu nyinyi mtakapopanga mambo yenu vizuri, nipeni appointment, nitakuja kulipa hiyo michango. Sawa?
Hiyo haiwezekani.
Mbona simuelewi?
Lakini kwa nini umeshindwa kuongea naye mkuu? Lazima afuate taratibu za shule.
Amekuja kibabe, amekuja, nilikuwa namwangalia tu amekurupuka nafikiri. Appointment. Wewe mwelewaje?
Ni lazima taratibu za shule zifuatwe kwa sababu yeye asitaki kutetea sheria za nyumbani kwake, sisi tunafanyaje ndani ya shule?
Karibu sana baba.
Mama, asante sana. Habari za hapa?
Nzuri.
Hamjambo?
Hatujambo kabisa.
Leo ningekuwa tena.
Hamna shida. Baba.
Naam.
Nataka nikakuandalie chakula. Ila kabla ya chakula nikuletee juice.
Asante mama. Ukasikia mtoto kazaa dume, mtu amezaa dume, mtoto dume ndio namna hiyo. Nakwambia makochi. Makochi nakwambia kule watu tunakaa chini lakini kuna makochi. Hadi raha meza za kioo kule tuna meza za miti. Mbao mara mtu amekula.
Alafu nina hamu kuna mende humu na panya akipita na mijusi hamna. Raha tupu yani. TV, bonge la TV nakwambia kama mkeka. Haraka si nikae kama miezi 6 hapa hapa. Na mama.
Karibu juisi.
Asante mama. Sasa juisi kabla sijanywa mama, nafsi yangu itanisuta. Mimi na majonzi makubwa sana. Na nilizungumza nilileta nyumbani kuna matatizo makubwa. Njaa mama, njaa, kuku pia wanakufa. Visima vimekauka, jua limekuwa kali, mahindi yamekauka, kuna mazao yote, kuna miogo, kuna chochote zaidi ya shida. Tunakunywa, tunapika mchicha, tunakunywa maji yake asubuhi ndio chai, mchana ndio msosi huo huo, jioni ndio msosi huo. Anakwenda chooni akitoa haja ya rangi nyingine muongo huyo, labda kala udongo. Wote rangi kijani tupu. Sasa mama, mwenzio wapi?
Yupo kazini baba.
Mwambie, mpigie simu, mwambie mzee yuko hapa nyumbani, hali mbaya, anataka pesa. Nikano chakula niondoke, sitaki kulala hapa.
Baba, kwanza pole sana babangu.
Asante, kuna shida huko mtoto wetu.
Ila baba, sidhani kama hilo linaweza kuwezekana.
Kwa nini?
Yaani mume wangu kila kitu anafanya kwa appointment.
Ha?
Ndio.
Appointment. Kwa mimi singekuja kwanza mpaka tufanye mpango wa simu kwamba mimi nataka kuja. Alafu anipangie njoo.
Ndivyo alivyo baba.
Baba yake. Mimi najua appointment ni kwa president, rais wa nchi, ama labda general manager au kiongozi wa kampuni, tena kwa watu wake, sio kwa kila mtu. Appointment. Unajua ni neno alizungumza tu. Mzazi. Asamwambia mzee hataki appointment yote, anataka kukuona. Full stop. Na kama hakunijibu uzuri akafanya pumbavu, na mimi nitafanya pumbavu wangu.
Baba, unajua itakuwa vigumu.
Kwani simu una?
Simu ninayo.
Mpigie sasa. Mwambie mzee yuko hapa, asema hataka appointment wala nini, nataka nionane naye uso uso kwa uso hapa, tuonane kwa macho hivi. Afu ananiambia ondoka. Mimi nataka chakula. So hapa siondoki bila chakula hapa. Ama patakuwa na hali nyingine mbaya sana. Ah, nenda kampigie simu. Au pigie simu hapa hapa. Tabia mbaya, tabia gani wewe? Appointment kweli. Mtu na babake, mtu na jamani. Nenda mama, usicheke cheke hapo. Tukutane. Mnaishi gani? Mnaishi vipi kama wanyama? Appointment baba kaja, baba appointment. Wewe babako akija hapa, mamako akija hapa, utaambia appointment usinione mimi au mwanangu. Dunia gani? No. Lakini hili toto ni shenzi. Hivyo akija mkwe hapa utaambia baba appointment mamangu au mimi. Niondoke hapa.
Wewe 300 mimi 150 nikaambia nini? Acha mambo ya ajabu wewe.
Mimi nilikwambia mimi mwenzako ndio bingwa wao pale. Ficha pale.
Bangala, wewe Bangala, njoo hapa. Zaki. Sasa hivi saa ngapi?
3:30.
3:30. Huo ndio muda kuingia shuleni?
Tuache sisi tuelekee darasani bwana.
Na kuuliza Bangala, huu ndio muda kuingia shuleni?
Lakini mwalimu, pamoja kwamba tumechelewa, sisi tumekuja na walimu na tumewapokea, walimu wampitia kule.
Sasa kuchelewa kwa mwalimu na wewe kuna kuhusiana nini?
Awe. Bwana hebu mwambie bwana huyu.
Kwa nini mnabishana na walimu, si ndio manake?
Hatubishani, lakini kuchelewa kwetu tumechelewa na mwalimu cha uganga.
Bangala, sikia nikwambie. Wewe na Zaki siku zote mnasumbua sana watu. Na hiki nini?
Ah. Maua. Hiki. Ah, maua kanipa mchumba wangu Gololi.
Mama mzazi.
Amenipa zawadi maua. Eh, umeona?
Mwanafunzi unakuja hivi shuleni hivi.
Ah, mapenzi mapenzi nao muhimu.
Sasa zawadi. Siku zote walimu tunapata lawama kwamba tufundishi vizuri. Na ndio maana hata matokeo ya form 4 yanakuwa mabovu. Lakini kwa hali kama hii kweli walimu tunastahili lawama.
Bwana mwalimu, tuache basi tuelekee darasani bwana.
Mwalimu cha uganga.
Funga mdomo wako, sijakwambia muite mwalimu.
Au umlekere kumnaga mwana wa Muyago.
Kelele.
Za mwalimu.
Nasema hivi, piga magoti.
Mwemo. Nyaluwela Salambo, mimi kama nikipiga magoti hapa, yule mwalimu aje, akija hapo tupige wote magoti. Au unasemaje ndugu yangu?
Kwa hiyo wewe. Kwa hiyo nyinyi mnashindana na walimu, si ndio maana yake?
Huyo mwalimu amechelewa, ametupa mizigo hii. Huu mzigo wake.
Sasa kama sisi tukipiga magoti.
Bangala anasema piga magoti, sitaki maelezo mengi mimi.
Ah, mimi awe mwe hayo ngumu. Mwe. Nani apige magoti? Haki ya Mungu kama nikipiga magoti hapa na mwalimu nani aje hapa apige magoti?
Mwalimu cha uganga.
Wewe Bangala, Bangala rudi. Bangala anasema piga magoti.
Mwalimu, kama kuchelewa tumechelewa wote, nikipiga magoti na mwalimu cha uganga hapa aje apige magoti.
Ndio maana yake.
Unaelewa?
Shika mwalimu.
Haya sasa.
Marhaba.
Hapo sawa. Mkuu, habari yako? Shikamoo mwalimu.
Marhaba. Mbona kuna zogo? Kelele nini?
Ndio anafika sasa hivi.
Nafika saa hizi. Saa ngapi sasa?
3:30. Hai 3:30. Mwalimu, kuchelewa kwetu tumechelewa na mwalimu. Na huu ndio mzigo wake sasa. Mimi nashangaa mwalimu ameenda, sisi tumebaki tunaambiwa tupige magoti.
Mwalimu nani mmechelewa naye mpaka mkaja naye nyinyi?
Mwalimu cha uganga.
Na ndio mwenye somo la kwanza. Yanga. Tumechelewa naye.
Mmechelewa na mwalimu cha uganga? Kwa hiyo nyinyi mnakuja na walimu, mmekuwa walimu. Saa 3:30. Mwalimu Buguni. Haya maneno ni ya kweli kwa vijana?
Ni kweli, lakini mwalimu kishapita zaidi ya dakika 15. Na hata hivyo, hawa itakuwaje wawe juu ya mwalimu?
Wako wapi walimu waliochelewa?
Shaingia ofisini muda mrefu.
Kumbe ndio maana wanapata jeuri hawa sasa hivi. Kwa sababu ya nidhamu hapa shuleni. Mimi kama mwalimu mkuu nitahakikisha hili swala nalisimamia mpaka mwisho. Wewe unaitwa nani kijana?
Mie. Ah, nene. Kwa mama unimanyile nene.
Wewe jina unaitwa nani?
Mimi Bagala. Bagala Koba, mzee wa kumenya. Ubora mwalimu vyombo hivyo eh. Hapo. Kuvilola apilo so mchezo. Bagala Koba. Au kidume cha wapi cha Nyandila mkai yangu wako Mgeta. Mzee wa kumenya.
Hii shule mnailetea mchezo. Mnailetea utani.
Hapana Mimi naitwa Zaki.
Wewe unaitwa nani? Wewe si mtoto wa Mkandawile?
Zaki Mkandawile, unamfahamu?
Babako mzee ni mbaya yule, ninamchukia na simpendi. Yaani akisikia tu mwanae hata kama amefukuzwa shule amefanya nini aulizi, akija hapa ni kelele kelele. Sasa mwambie kama yeye Mkandawile kakutana na mkanda wa suruale. Upo?
Unamjua babaye? Anapiga mpaka wanajeshi.
To mpango mzima.
Adhabu yenu nyinyi itabebwa na huyo mwalimu aliyechelewa.
Asante.
Nitawasamehe kwa ajili ya mwalimu cha uganga. Mwalimu Mbuguni kamlete mwalimu cha uganga ofisini sasa hivi. Sawa? Sina maelezo.
Na zawadi nataka nikupe. Mwana kwa sababu umetusamehe. Nimekupa zawadi, amenipa bebi wangu.
Nini hii?
Ili huwa amenipa bebi wangu gololi.
Naomba muende, nimewaruhusu nyinyi, naomba mwalimu mkuu. Njoo na walimu waliochelewa.
Mlole vipi kabla machi.
Wewe kwa nini nini? Kwa nini nini? Wewe.
Sikiliza Sikuti. Unajua kazi hii ilisimama kutokana na malipo yao kuchelewa.
Kwa sasa hivi ameshalipa.
Jana umeniletea invoice. Kwa kazi inatakiwa kuendelea sasa. Na nimepewa siku mbili tu. Mimi nimemaliza hii kazi.
Siku mbili kuanzia lini sasa?
Kuanzia leo hii.
Leo? Kwa hiyo sasa hivi?
Kazi inatakiwa kuanzia leo.
Sasa lakini bosi, si unajua kwamba kule nimeachilia kazi na kule kazi nimeshaanza.
Achana na ile. Njoo fanye hii kazi. Unajua ile bado tuna muda. Lakini appointment yake ni siku ngapi? 2.
Okay. Basi sawa. Ila sasa inabidi kule niwatoe vijana wote waje huko na vifaa vyote. Sasa mimi nishaanza hapo, umenikurupusha tu kuja huko bosi. Unajua? Nimekurupuka hivyo hivyo vitu vyote nimeacha kule.
Sawa, fanya hivyo.
Basi hamna shida kwa hilo. Hamna shida. Tamia huko.
Sawa, alafu hapo juu. Kuna kazi nyingine umeongeza.
Wameongeza nyingine?
Itabidi nayo nikupe maelekezo uendelee.
Sawa. Twende nielekeze.
Wewe vipi?
Eh?
Vipi?
Safi.
Unafahamu kwamba nina appointment ya kwenye kikao?
Leo?
Leo hii ndio.
Ndio, nafahamu hiyo. Nafahamu hiyo.
Sasa jiandae.
Lakini safari sidhani kama itakuwepo.
Huzani vipi? Unapanga wewe, napanga mimi.
Unapanga wewe, lakini sasa
Gari pancha.
Nini?
Gari pancha.
Pancha? Luambo. Unaachaje gari napata pancha hivi hivi?
Sasa nilibebe mgongoni nije nalo huku.
Hebu nimepata pancha.
Sasa mimi nadhani tu labda tungeliuliza gari.
Siku unajua huyu atanipotezea muda. Wacha mimi niwe kwenye kikao. Sasa wewe mwelekeze huyu.
Eh?
Mwelekeze huyu.
Sasa bosi, kwa hiyo sasa maelekezo vipi ya kazi?
Huyu utakuwa naye atakuelekeza.
Huyu?
Eti huyu bosi wako vipi? Wewe fundi, mimi dereva. Sasa shughuli za kiufundi huku na mimi wapi na wapi?
Sasa na mimi nikujibu nini wewe?
Bosi wako mafuta.
Sio bosi wangu, shemeji yako huyu.
Jamani, kama kawaida huwa tunapotangaza tenda zetu makampuni mengi yanajitokeza, lakini mwisho wa yote mshindi anakuwa huyu. Sawa jamani, lazima patikane mshindi mmoja. Sifa zenu nimeziona ni nzuri, zinapendeza. Kwa mfano Gift, sifa zao kama alivyosema uadilifu na uaminifu. Si mwakilishi wake yupo?
Ndiyo, nipo. Jamani, kama mnavyojua, uadilifu na uaminifu ndio jambo la msingi katika shughuli zetu.
Interstate,
Ni kweli. Sisi ni wazoefu wa muda mrefu sana na karibuni tenda nyingi tulizochukua tulifanya kazi vizuri pasipo malalamiko ya aina yoyote.
Kunga,
Naam. Sisi kikawaida tunafanya kazi katika vifaa ambavyo vina ubora na vifaa vinapokwisha wakati wake huwa tunaviagiza vingine, vyo tunaweka pembeni, tunaagiza vingine. Na kimsingi hivi ninavyozungumza, juzi tu vimeingia vifaa vingine vipya ili kuweza kufanya kazi katika ufanisi wa hali ya juu tena wa kimataifa. Naam.
Creator.
Naam. Huwa tunajali sana mapatano, yani ahadi na muda katika kazi zetu. Hiyo ndio sifa ya kampuni yetu.
Jamani, kama utangulia kusema hapo awali, mwisho wa yote mshindi lazima apatikane, na mshindi wetu ni Creator. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera. Hongera sana.
Asante sana mama. Asante. Nafikiri sina haja ya kushukuru kwa sababu vigezo vya kampuni yangu ndio vimenipa kushinda tenda hii. Kwa kuwa nina appointment sehemu, mtaniwia radhi kidogo. Naomba niwaage jamani.
Hongera, hongera.
Karibu tena.
Siku njema.
Napita tu endelea tena.
Karibu tena.
Haya. Haya.
Haya, haya. Siku njema. Wow.
Baba naye.
Mke wangu, sitaki kugombana na naogopa appointment za shemeji.
Huyo appointment zake muache na appointment zake. Na sisi na utaratibu wetu wa ndani ubaki kuwa hivi.
Wangu na mbwembwe wewe. Mbwembwe unaanza.
Sasa nisipokutengeneza mume wangu wakiniibia.
Ni kweli. Mtazama majirani wanavyotuangalia asubuhi yote hii. Inatosha. Bana kidogo. Hujaniachia vitu. Unaniumiza.
Baba naye.
Hivi mme wangu, mbona huna upendo kwangu wala hutaki kuonyesha upendo lakini?
Emi.
Sikiliza. Hebu unatakiwa uelewe maisha yetu ndio kila kitu. Na maisha yetu bila appointment mke wangu hayaendi. Unaelewa sijui? Najua. Una hamu na mimi. Na unahitaji haki ya ndoa yako. Jumapili mimi nafikiri nitakuwa free kabisa. Tutapumzika wote hapa nyumbani. Sawa.
Sawa mume wangu, nitafurahi sana. Mume wangu. Bado Mzee Majuto yupo?
Na Mzee Majuto?
Ndiyo.
Sawa. Nataka kuja kutembea tu. Mimi sina appointment na Mzee Majuto.